Sote tunaamini kukosea kupo na kusamehe kupo, lakini kuna umri unafika inakuwa kusamehe ni bora kuliko kuacha kusamehe. Kwa mfano, umeishi na mke wako mkafikia uzeeni, mmefikia uzeeni kwamba mna umri wa miaka 70, 80, wewe na mke wako. Ina maana hapo ukipunguza uongo, kama utakuwa kuna uongo unatudanganya, au tuseme itakuwa umesema ukweli mtupu, basi ndoa yenu ina miaka 50 au zaidi. Sasa hapo mama ukiishindwa hiyo ndoa au baba ukiishindwa hiyo ndoa, mkiachana katika umri huo, kuna ubaya mkubwa sana umeutengeneza na picha mbaya kwenye familia yako. Ubaya wenyewe ni kwamba yani wewe hakutapatikana mtoto yoyote anayeweza kuleta kesi ya yeye na mke wake au yeye na mume wake kwenu ili muisuluhishe, kwa sababu ya kwenu imewashinda. Umri wa chini ya miaka 50 lolote linaweza kutokea, kwa sababu bado watu wapo kwenye ujana wa kati na kati, utu uzima wa kati na kati. Lakini mtu kashafikisha umri wa miaka 70, moja katika mambo magumu ambayo hayavumiliki kwa wengi ni usaliti. Sasa mtu wa miaka 70 kibibi hicho hakiwezi tena kusaliti, japokuwa wapo wenye tabia hizo ngumu, lakini ni wachache sana. Kwa hiyo tunawatoa wengi, kwa sababu Mwenyezi Mungu, kuna maneno Mtume kayasema kwamba Mwenyezi Mungu anasema, ewe mzee, hembu ona aibu kutenda dhambi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaona aibu kukuandikia dhambi wewe. Kwa hiyo kuwa na haya. Kwa hiyo kama hili swala la usaliti kwake limekatika, halipo tena, hayo makosa yaliyobaki ni makosa ambayo inabidi musameheane na muangalie maisha yenu ya ndoa yenu ili kutengeneza picha nzuri ya kuwafundisha watoto wenu kwa vitendo kwamba nyinyi mmeweza na wao waweze. Lakini mkiachana katika miaka 70, 80 ya umri wenu, ndoa ikakatika huko mkapeana talaka, kama mimi pia sileti matatizo yangu kwako, uwe baba uwe mama, sababu nahisi huna uwezo tena wa kunisuluhishia. Maana naamini yaliyobaki hapo ni ya kibinadamu ambayo wewe unaweza sasa kuyavumilia na kumrekebisha mama, wewe unaweza kuyavumilia na kumrekebisha baba. Sasa kama unaishindwa ndoa yako uzeeni, ambako tayari zile damu changa za kuwasumbua hazipo tena, yaonekana kumekosekana busara hapo, hekima hazipo. Kwa hiyo hutakuwa tena na dawa ya kutibu matatizo ya watoto wako. Umetengeneza picha mbaya sana. Kuna umri ni haramu kabisa kuachana, yaani sio tu kwamba ile taraka ya chukiza kwa Mungu, lakini huandikiwi dhambi ukiitoa, basi inakuwa ni haramu kabisa. Mnaachanaje kwenye umri wa miaka 70, 80? Mtarajia nini sasa? Hapo watu wanatenganishwa na kifo tu basi. Mwenyezi Mungu atujalie tufike uzeeni na ndoa zetu, na tuwe wazee ambao wanategemewa, tusiwe wazee alimradi mzee tu, wazee wa kula ugoro, kuvuta masigara mpaka unazeeka. Mtihani mtupu. Mwenyezi Mungu atunusuru inshallah.